Usikubaliane na jambo ambalo bado hujajiridhisha ndani ya moyo wako, kwa sababu ukikubaliana nalo unaingia mtegoni. Nani angejua wana wa Israeli wangekuwa mtegoni katika milango ya Misri? Sababu walipotoka kule kwao waliambiwa watakwenda kukaa kule, watakuwa sasa hawasumbuki tena kwenda kununua chakula, kwa sababu Yusufu atakuwa anawachotea tu na kuwapa. Na ilikuwa hivyo kwa muda mrefu. Na ndio maana nasema usipende vya bure. Ukipewa cha bure leo, kesho cha bure, kesho cha bure, mwisho wa siku, mwishoni kule kuna jambo litatokea. Na nielewe, Mtu akikupa bure leo, kesho tena anataka kukupa bure. Shtuka kidogo. Maana huko mbele kuna jambo litakalo kuingiza kwenye utumwa ambao kutoka kwake itakuwa kazi. Leo amekupa pipi, kesho mchele, kesho sijui nini, kesho sijui nini, vyote vinakuvuta karibu sasa kwenye hilo jambo. Likishakamilika tayari linafunga. Hata kwa wale unapotaka kumkamata, unamrushia kamwindi kama kule nje, atadonoa. Unamrushia tena pale, atadonoa. Mengi mengi unayaweka karibu pale ambapo kuna sehemu ya target. Atasema, mbona peupe? Kumbe wewe umeweka karoki kako kule juu. Akiingia tu mimi niko kule kule nje, navuta lango linafunga mpaka. Hatoki humo ndani. Nitapenya naingia na mkamata kwa wepesi. Ndivyo ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Ndio maana usiwe na haraka katika kuhitaji. Vimepatikana riziki, havijapatikana tulia. Bora kitu kipate kwa muda wa kusubiri, kitokane na Mungu, sio kipate kwa pupa kwa sababu kimetokana na tamaa yako. Unanielewa vizuri? Chochote unachokitaka usikitake kwa haraka kwa sababu unakitamani. Kitake kije kitokane na vile ambavyo umemwomba Mungu, sivyo kitokane na vile ambavyo umependa wewe. Lazima kitakuharibia maisha yako, si kwako na vizazi vyako. Maana Yakobo hakujua huko itakuwaje, akateremka na uzazi wao, hajapeleleza hata kupeleleza. Wote Yusufu kwa sababu ni waziri mkuu. Sawa na mtu anatoka safari kutoka mkoani, kisa kaka yake ni mkuu wa idara fulani, hajamaliza hata shule vizuri, utamaliziaga huko. Umefika hapo naanza kuteseka na mlaumu huyu. Ulikuwa mpumbavu. Ulijiingiza kwenye mtego, kuweka utulivu. Hukutakiwa kuondoka kumfuata kaka yako kule kabla hujatengeneza mipango ya maisha yako ya baadaye. Na mara nyingi pale unapotegemea sipo patakapokufanya ufanikiwe. Patakapokufanikisha ni pale ambapo hujapategemea, maana pale ndipo Mungu alipanga mpango kukufanikisha wewe ingawa ulikuwa hujui. Haleluya. Na mara nyingi pale unapopategemea ndipo palipo na mtego wako pia wa kukuumiza ama kukuua kabisa. Wewe angalia unachokitegemea alafu kiharibiki, lazima upate pressure. Utaumwa magonjwa kwa sababu ulikuwa umekitegemea kimeondoka. Ndio maana imeandikwa, amelaaniwa mtu anayemtegemea mwanadamu, amebarikiwa mtu anayemtegemea Mungu na kumfanya kwa kimbilio lake. Ndio maana imeandikwa tena, amtumainie Bwana ni kama mlima.
Tena ulio mlima Sayuni ambao hautikisiki, unakaa milele. Shetani ni vitu vidogo vidogo vile ambavyo unavitamani wewe. Usije ukasema yuko wapi? Yuko kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo moyo wako unavitamani, ambavyo yeye mwenyewe ameshaviweka kama mtego wa kukuvuta wewe. Na kisha kuvuta lazima ajue anakufanyia nini. Na ukila chochote kile alichokiweka yeye kina madhara kwenye maisha yako. Unanielewa hapo? Narudia tena, chochote alichokiweka shetani ukakila kina madhara, huwa hakikuachi salama, lazima kitakuletea matatizo. Na ndio maana kilicho cha ibilisi mwachie ibilisi, kilicho cha Mungu kinakuhusu wewe. Wewe angalia, umeunga urafiki na labda na mganga anayetumia mambo ya uchawi. Sio mganga yule daktari anayetibu watu kule hospitali. Yaani yule ameweka vitu vyake vilinge na vibuyu huko. Umeunga urafiki naye, unasema kwa sababu mimi siagui, ila hela yake nitakuwa anachukua. Yaani hela imetoka kwenye madhabahu ya shetani, wewe unasema haina madhara. Kale uone itadaiwa hiyo. Kwa maana mtu yote alaye cha shetani lazima adaiwe.
Endelea kuifuatilia Maachilio Online TV kila siku, na kama bado hujasubscribe, subscribe, gonga alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu kwa urahisi. Like, comment na ushare vipindi vyetu vya kila siku. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.